Asante sana, nashukuru. Nimekuja tena kwenye ile ngwe ya pili juu ya mchakato. Ni bahati ilikuwa kama nilivyosema hapo awali kwamba nilipochaguliwa kuwa rais wa Chama cha Sheria Tanganyika Law Society ilikuwa ni mwezi Februari mwaka 2011. Mswada wa sheria ya mapitio ya katiba, The Constitutional Review Act Bill, ndio ulikuwa umekwisha andaliwa. Sasa kilichofanywa ni kwamba mswada ule uliandaliwa kwa lugha ya Kiingereza na ulikuwa unapelekwa bungeni na ulishapelekwa kwa hati ya dharura, certificate of urgency, kwamba sheria ya mapitio ya katiba ijadiliwe kwa dharura, yani kwa haraka. Baraza la uongozi la Chama cha Sheria lilikaa likafanya azimio kuishauri serikali kwamba swala la kutengeneza katiba kwa ujumla sio swala la dharura, ni swala ambalo linagusa maisha ya watu. Kwa hivyo tuliitisha mkutano wa waandishi wa habari na tukatoa mapendekezo mawili makubwa. Kwanza, mswada ule utafsiriwe kwa lugha ya Kiswahili. Pili, ile hati ya dharura iondolewe ili kutoa fursa kwa wananchi wenye katiba waweze kuelewa na watoe maoni. Ni kweli kwamba mswada ule ulitafsiriwa kwa Kiswahili, lakini wakati unatafsiriwa kwa Kiswahili, ule mswada wa lugha ya Kiingereza ulikuwa umekwisha pelekwa tayari bungeni pasipokuwa na tafsiri ya Kiswahili. Kwa hiyo hata dharura iliondolewa, tafsiri ikaja ya Kiswahili, na wakateua maeneo matatu tu ya kuwaruhusu wananchi kwenda kutoa maoni juu ya mswada wa sheria ya mapitio ya katiba, na maeneo haya yalikuwa ni Salaam pale Karimjee na Zanzibar. Chama cha Sheria Shiriki nadhani kilichukua nafasi kama kamati ya bunge iliyopewa dhamana ilivyoelekeza kusoma ule mswada na kutoa maoni na kuachia wananchi pia wajadili. Mwisho wa siku sheria tungwa, The Constitutional Review Act. Sasa sheria hiyo mle ndani ilikuwa na mambo gani? Mle ndani sheria iliunda tume ya marekebisho ya mapitio ya katiba, tume ya mapitio ya katiba, The Constitutional Review Commission, ambayo almaarufu kama tume ya Warioba, iliundwa ikaanza kufanya kazi yake ya kukusanya maoni kutoka kwa wananchi, ambao ibara ya 8 ya katiba inasema hapa, na nisikariri hii ibara ya 8 inaomba tu kwa ridhaa yenu ni yasome jinsi yalivyo. Ibara ya 8 nasoma, hii ni tunaita nini, version ya Kiswahili. Ndogo ya kwanza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia, haki ya kijamii, na kwa hiyo wananchi ndiyo msingi wa mamlaka yote.
Na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. B, lengo kuu la serikali litakuwa ni ustawi wa wananchi. Serikali itawajibika kwa wananchi. D, wananchi watashiriki katika shughuli za serikali yao kwa mujibu wa masharti ya katiba hii. Mwisho wa kunukuu. Sasa ukisoma hii ibara ya 8 hii inaonyesha kwamba chanzo cha madaraka ni wananchi, na wananchi wanayo haki ya kutoa maoni. Ukisoma pia ibara maarufu ile ya katiba ya haki ya kila mtu kutoa maoni yake na haki ya kila mwananchi kushiriki katika shughuli za nchi yake. Na ndio maana sisi hapa tupo kwa sababu na sisi ni wananchi, tuna haki ya kuzungumza, tuna haki ya kutoa maoni jinsi ambavyo tunataka nchi yetu iendeshwe. Lakini jambo la msingi ni lazima sasa tuelewe, na bahati nzuri tutapata hapo muda wa kuwa na mjadala juu ya haya ambayo tumeyasema, na kila mmoja atakuwa na fursa ya kutoa. Sasa hiyo lilikuwa na linakuwa. Tume ya Mapitio ya Katiba Warioba, na sisi wananchi tulikuwa na uhuru kiasi gani wa kuamua katiba yetu iweje? Hii msingi, it is a fundamental question. Sasa ukisoma ile sheria ya mapitio ya katiba iliipa tume mamlaka kukusanya maoni, lakini na kuandika ripoti ambayo itaipeleka kwa Mheshimiwa Rais, na ripoti ile itakuwa na kiambatanisho ambacho ni rasimu ya katiba mpya. Na itaandika taarifa, lakini taarifa itaambatana na kiambatanisho kwamba pamoja na maoni yenu yote mliokusanya, mtatupa taarifa, mlikwenda hapa, mliokasema hivi, lakini nyinyi tume mtaweka rasimu ya katiba mpya, mnaona iweje nyinyi baada ya kuwasikiza wananchi. Lakini sheria ikasema, na hasa ile ibara ya ni fungu la 9 fungu dogo la 2 limezungumza kwa Kiingereza, linasema inviolability and sanctity. Kuna mambo ambayo kwa kutumia lugha isiyo rasmi ni matakatifu sana hayo, yaani nyinyi pamoja na uhuru wenu hamtayabadilisha. Inviolable, hayakiukwi. Yaani katika kufanya kazi tume haiyakiuki hayo. Wameandika kule kwenye pambizo, yale maneno ya pambizo, inviolability. Sasa hayo, yaani jadilini mambo yote. Ni kama ukimchukua zamani nilikuwa mdogo, nilikuwa napenda sana kuchora. Sasa mimi nikiambiwa chora, mchore mtu, nachora mduara, sio? Alafu nukta nukta, alafu kialama cha I, alafu na kile kidashi. Hayo ndio, huo ndio mdomo wake. Mimi nilikuwa sina habari juu ya masikio yake, kope, hiyo utajijua mwenyewe. Shingo nakuja naweka tena hapa chini ya yule mduara, naweka cha. Afu nachora tena kitu kama yai hivi. Ndio kiwiliwili. Afu huku chini nachora mguu wala hauna goti. Tata tata. Wewe ukitajua huyu ni mtu huyu, sio mbuzi. Akiwa mbuzi atalala namna hii. Afu taweka kichwa, afu na pembe zake zile mbuzi sisi zinakaa hivi. Ah, hiyo kwangu sio issue. Kwa mimi nilikuwa na some inviolable structures. Ukimwona unasema hii huyu ni mtu. Inviolable structure. Huyu sasa hawezi kuwa sijui kondoo, hiyo huwezi jua napochora mimi. Utajua tu labda kondoo au mbuzi au nani. Sasa bunge lilipotunga sheria likaikabidhi kazi tume ya kukusanya maoni, mimi nilidhani tume iko huru na sisi wananchi tuko huru. Sasa kuhusu kutoa maoni kweli, lakini kwenye inviolability kale kasheria kakasema hivi, Kwamba pamoja na mjadala wenu wote na nyinyi watu wenu wa tume, tumewambia mje muandike ile rasimu kiambatanisho kwenye ripoti yenu, lakini mambo yafuatayo yasikosekane. Mambo gani hayo? Mambo ambayo hayatakosekana: uwepo wa serikali ya Zanzibar. Uwepo wa serikali ya Zanzibar. Hilo ni jambo ambalo pamoja na mambo yenu yote, uwepo wa serikali ya Zanzibar usikosekane. Kwa nyinyi wakati mnajadili mkisema kusiwe na serikali ya Zanzibar na tuwe na serikali moja tu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. That is inviolable. Yaani ukiwa na maoni yanayosema isiwepo serikali ya Zanzibar, umekiuka sheria. Na kuna sehemu ka adhabu hapa utapata. Sasa ngoja nisome tu yenyewe. The implementation of subsection 1 ambayo ndio power za tazingatia the national values and ethos and shall in that respect inviolability and sanctity of the following matters. Inviolability and sanctity, yani ni ule, hiki ni kitu sio cha kugusa, yani ni kama Qurani au Biblia. Nyinyi someni tu, msije mkasema hapa waliposema nini tunatoa. Hapana. Kwa hiyo cha kwanza ambacho hakikiukiki, inviolable na ni sanctity, the Union of Tanganyika and Zanzibar. Yani jadilini mambo yote, lakini Union of Tanganyika and Zanzibar is there, ni inviolable. B, the existence of the executive, legislature and the judicature, yani uwepo wa vile vyombo vitatu, mihimili mitatu ya dola. Jadilini mambo yote, lakini hiyo lazima iwepo. C, presidency, urais. Msije mkasema sasa bana sisi hapa tutakuwa na mfalme. That is inviolable. Usiguse hiyo. D, the existence of the revolutionary government of Zanzibar. Uwepo wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar. Toeni maoni yote, lakini hilo lazima liwepo. The national unity, cohesion and peace lazima iwepo. Periodic democratic election based on the universal suffrage, uchaguzi wa mara kwa mara kwa vipindi lazima uwepo. Human dignity, equality before the law and the due process of the law lazima iwepo, usawa wa watu mbele ya sheria na utendaji haki. The secular nature, serikali kutokuwa ya kidini, hilo lazima liwepo. Independence of the judiciary, hilo lazima liwepo. Kwa hiyo wakati tume inakusanya maoni na itakapotoa taarifa, taarifa yake lazima iendane na hivi vitu visivyokiukwa. Tafsiri yangu mimi ambayo inaweza kuwa potofu ni kwamba kwa hapo tumefungwa, kwa hapo tumefungwa na sheria ya Bunge. Kwa hiyo hatuwezi kusikika tukisema na ikaandikwa na tume iandike kwamba maoni yetu bwana, kuwe na serikali hii moja, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna serikali ya Tanganyika wala hakuna serikali ya Zanzibar. Na mmesikia hapa katika mambo yasiyokiukwa, uwepo wa serikali ya Tanganyika sio mojawapo ya jambo linalopaswa kuzingatiwa, ila uwepo wa serikali ya Zanzibar lazima uzingatiwe. Ni kitu usiguse. Umeme upo mkali. Kwa hiyo wakati tume inafanya kazi yake na sisi tunatoa maoni yetu, tumefungwa, tumebanwa, tumepewa mwelekeo kwamba huo ndio mwelekeo watu. Jambo jingine ni kwamba wanasema hii ni inviolability and sanctity, kutokiukwa, lakini tume ilipewa na yenyewe nini inaitwa immunity, yaani kama ilivyo bunge kwenye ile ibara ya 100. Nakumbuka ile kesi yetu maarufu, ukifanya fujo utapigwa tu. Sasa tukaenda mahakamani kule kusema hapana, yani chochote wakisema mle hawashtakiwi. Hebu ngoja tuwajaribu. Tukawajaribu, kesi ikakaa na majaji watatu, lakini kidiplomasia wakasema hao wabunge wanatakiwa watii katiba na sheria, ndivyo walivyosema, lakini kesi tulishindwa. Sasa na tume nayo kwenye inviolability of the commission huruhusiwi kuishitaki kama kuna kitu imekosea, imekosea katiba au imekosea sheria, na yenyewe ina inviolability. Kwa inviolability, kutokiukwa kwa jinsi katiba inavyopaswa kuwa, yani ile skeleton ya katiba inavyopaswa kuwa imeshatamkwa, lakini tume wakati inafanya kazi na yenyewe huwezi kwenda mahakamani kuishtaki kwamba hapa mmekosea, na yenyewe imewekewa ile inviolability. Sasa tulikuwepo baada ya tume kusanya maoni, ikaandaa ripoti, ikapeleka rasimu, ndipo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa akasema tunaunda chombo cha wananchi ambacho kinaitwa Bunge la Katiba. Bunge la Katiba, Constituent Assembly. Mwenye mamlaka ya kufanya hivyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kuna jambo moja nataka nilisisitize. Baada ya Bunge la Katiba, na tuliona lilijadili na kutengeneza rasimu ya katiba pendekezwa ambayo sasa ilibidi ije ipitishwe, yani validation, kwa kupigiwa kura. Wapiga kura ni kina nani? Wananchi, sisi tunaokaa huku Mbauda, tunaokaa kule Mikindani, Kamachumu kule, sisi ndio wapiga kura. Na aliyepewa fursa ya kusimamia upigaji kura huo ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa ili nilikuwa namnongoneza rafiki yangu moja hivi. Mimi niliitwa na vijana fulani wa TV, sijui ni East African TV. Wakasema njoo utuambie kuhusu utoe makala kuhusu mada kuhusu katiba mpya. Nikaenda. Kumbe walikuwa wananitega wale jamaa. Wamekaa tu vijana pale. Hebu karibu sana wana, hebu tuambie mchakato ukoje? Unaambia oh, kuna sheria ya katiba mpya ya mapitio ya katiba mpya inampa mamlaka rais, kuna tume, kuna bunge la katiba. Kumbe wao kuna mahali wananitega. Walipokuwa wananitega ni hapa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepewa mamlaka ya kutangaza kipindi cha kupiga kura ambayo inaitwa referendum. Kipindi, yaani kama ni miezi siku 60 zitaanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza labda mpaka tarehe 1 mwezi wa 3, siku 60 ndio kazi ya rais. Halafu tume ya uchaguzi ndani ya zile siku 60 yenyewe ndio itatamka siku ambapo referendum itafanywa, upigaji kura wa kupitisha katiba pendekezwa utakapofanywa. Sasa ilivyotokea, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete yeye badala ya kutangaza kipindi, yeye akatangaza tarehe. Kama mnakumbuka ilikuwa tarehe 30 April.
Sasa wale vijana ndio wakaanza, bana, hebu tuambie. Sasa hapa rais ametangaza tarehe, wewe umesema tarehe inatangazwa na tume ya uchaguzi. Rais unasema angetangaza kipindi. Je, hiyo tarehe ni kipindi cha siku 60? Sasa hapo nikaona na ni kipindi live, sio recorded. Ambao baadaye mzee bana, hebu kale sehemu mfute. Hiyo ni live kama tulivyo sasa hivi. Sasa mimi nikasema kwa kadri ya mimi ninavyosoma sheria, rais alipaswa kutangaza kipindi siku 60, siku ya kwanza mpaka ya 60, ili tume yenyewe ndo ichague tarehe, itangaze siku ambayo itaitisha watu kupiga kura ya kupitisha ile katiba pendekezwa. Sasa baada ya hapo nikawaambia, lakini kama kuna mtafaruku kati ya mimi mawazo yangu haya na mawazo mengine ambayo rais aliyatumia, sasa huo tayari ni mtafaruku na ni swala la kisheria. Kutanzua maana ya sheria ni hii. Ni nani? Mahakama. Kwa siku hiyo kukawa na mtafaruku kati ya msimamo wangu na msimamo ule mwingine, mimi msimamo wa serikali, maana huku ni serikali, huku kwa rais ni serikali. Lakini mpaka leo mimi nasema labda ile ilikuwa kwangu mimi, kwa sababu ndio ilikuwa ni hitilafu. Ilikuwa ni hitilafu. Sasa kuna kitu nakiita mkwamo. Sikuwahi kuona sasa tume ya uchaguzi imetangaza, yaani baada ya rais kuwa ametangaza tarehe na watu tukaipigia kelele kwamba hana mamlaka. Hasa sikuwahi kuona sasa rais katangaza kipindi afu na tume ikachagua tarehe ya kufanya referendum. Hiyo ndio ilikuwa mwisho wa zoezi mpaka leo. Sasa kuna kafungu fulani ka sheria ya mapitio ya katiba kanasema hivi, ile Constituent Assembly ikishamaliza kuipitisha ile katiba pendekezwa alafu ikatangazwa, mamlaka ya bunge la katiba yatakwisha na bunge la katiba litakwisha. Kwa bunge la katiba lilifanyaje? Lilikwisha. Bunge la katiba lilikwisha na mamlaka yake yakeisha. Tume ya uchaguzi haijapata kuwepo. Maanake miongoni mwa mambo ambayo nilitumwa kuyajadili hapa, je, kuna pengo la kitaasisi katika kuendeleza huu mchakato wa kupata katiba mpya? Kuna any institutional gap? Sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yupo, kwa hiyo there is no institutional gap as far as Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yupo. Tume ya uchaguzi ambayo ndio inatakiwa kuitisha kutamka tarehe ipo, lakini haiwezi kutangaza tarehe kwa sababu haijapewa kipindi within which kutangaza hiyo tarehe ya kuitisha watu kupiga kura ya kuvalidate hiyo katiba pendekezo. Sasa sheria hii ya mapitio ya katiba imesema hivi, pamoja na kwamba bunge la katiba litakwisha, litafutika na mamlaka yake kufutika, kutokuwepo, kasheria kanasema, lakini hiyo haiondoi mamlaka. Nataka hapa nisisitize, Mheshimiwa Mwenyekiti Shilatu, nataka ni Shilatu Kilatu Shilatu labda kwa Kisukuma Shilatu maana yake kiatu. Sisi jamaa lakini ametokea sijui wapi, sijajua. Sasa nataka nisisitize Mheshimiwa Mwenyekiti, kapengele haka kanasema pamoja na kwamba litakuwa limefutika, limekuwa dissolved na mamlaka yake bunge la katiba yakawa yakuwa dissolved, lakini haiondoi mamlaka ya rais. Tena inatumia neno in future kuliunda bunge la katiba. Kwa bunge la katiba linaweza likaja tena, rais hajanyimwa madaraka hayo ya future.
Anayo. Halafu kama sheria hii inahitaji kurekebishwa au kutungwa, bado ibara ya 64 ya katiba kwenye kuhusu kazi za bunge kutunga sheria, katiba inasema bunge laweza kutunga sheria kama utekelezaji wa jambo lolote unahitaji sheria. Kwa hiyo kama tuna mkwamo na tunataka kuufufua, Rais wa Jamhuri ya Muungano yupo na Bunge la Jamhuri ya Muungano lipo kikatiba, linaweza likatunga sheria, linaweza likarekebisha sheria ili na mchakato wetu wa kupata katiba mpya. Tujadili, tuna uhuru wa kutoa maoni yetu na kila chombo kipo ambacho kinaweza kufanya kazi yake. Kama hakipo, kuna mamlaka zimepewa, yani kuna taasisi zimepewa mamlaka ya mpya. Kwa hiyo kwa kujibu yale hoja, bado wananchi tunayo haki ya kutoa maoni na bado kuna mazingira wezeshi, enabling environment, ya kuendeleza mchakato wa kupata katiba mpya kama yetu na sheria. Amenipa alama kwamba bwana, sasa hapa imezidi. Sasa baada ya kuiona, mimi napenda kusema sasa asanteni kwa kunisikiliza. Asante.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.